Bado tunaangalia maoni mbalimbali ya wananchi kuhusiana na ripoti na hatua aliyochukua Rais Magufuli kuhusiana na upotevu wa mapato ya mchanga wenye madini, ambako huko mkoani Iringa wakazi wa mkoa wamesema upotevu wa mapato ya serikali katika sekta ya madini unasababishwa na baadhi ya sheria kupitwa na wakati. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Wananchi wa manispaa ya Iringa nao walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia matokeo ya kamati ya uchunguzi wa mchanga wa madini uliokuwa unasafirishwa nje ya nchi kwa ajili ya uchenjuaji na kupongeza hatua hiyo.
Amefanya vizuri kwa sababu Watanzania isingetokea jambo kama hili, sisi tusingejua na tungeona ni kawaida tu, tunafurahia wawekezaji wanakuja wanachukua madini wanapeleka nje. Wamefanya vizuri.
Swala la kutoa madini hapa kuchimba na kusema eti yaende yakachakatwe nje ni wizi, tena ni wizi mkubwa, sio mdogo. Kwa hiyo tunaweza kusema hata hicho alichofanya Magufuli ni sahihi kabisa, na sisi tunamuunga mkono.
Hata hivyo, wameshauri kuangaliwa kwa sheria za sekta ya madini ambazo nyingine zimepitwa na wakati na hivyo kusababisha hasara kwa taifa.
Swala la madini kuibiwa ni kitu cha kawaida, sio kwa sheria zetu tu tulizo nazo. Wewe unashangaa madini unayochimba wewe unaenda kupewa labda ukuta 5% katika thamani ya madini unayopata. Ile nyingine inaondoka inaenda nje, au inapoenda huko anayochukua mchimbaji, wewe 5% utanufaika nini?
Kwa kilichotokea, tafsiri yake ni kwamba sheria huenda zinaweza zikawa nzuri kwa wakati huo, lakini kwa sasa ni dhahiri kabisa inaonekana hizo sheria zinahitaji kufanyiwa marekebisho.
Wananchi hao wamesema hatua iliyochukuliwa kwenye sekta ya madini pia ielekezwe kwenye sekta nyingine ambazo hazifanyi vizuri ili kuongeza uwajibikaji. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.